Kuhusu siku ya leo ya Simba Day ya Ubaya Ubwela.
Leo ni siku ya furaha, ni siku ya wana Simba. Sina jinsi ya kuizuia. Yaani kama Simba umemtoa mwituni kumleta leo jangwani, kula nyama na biliani, huwezi kumzuia.
Kwa leo mnakuja kula nyama na biriani kwa IPR.
Ya biliani na kwa IPR, kula nyama na biliani kwa IPR. Ni kawaida tu Simba, sio leo biliani tu kwa IPR na kwa wengine wafuatao. Usiwe mbabaishu ndugu mwandishi.
Kituo kinachofuata mnajua mnakutana na nani?
Tarehe 8 baada hapa tarehe 8 na Simba
Baada ya hapa. Cheza na nani?
hii Yanga ambao wanasema wao ni wenye nchi, kumbe ni wavamiaji kama Malawi tu, wanakuja hapa kwenye nchi kwa uvamizi. Mimi ndo mwenye Simba yangu na mimi ndo mwenye nchi yangu. Wakawa wakijua wananchi, wasijidanganye. Haya maneno tu wanagewa.
Wategemee nini wananchi tarehe 8?
Wategemea nini?
Kutoka Simba.
Kifo.
Kifo cha inaje?
Yaani ukila chloroquine dawa tatu utakufa mara tatu. Ukila chloroquine mara moja utakufa mara moja. Simba wamemeza vidonge mara tatu, watakufa mara tatu. Yaani leo hii anakufa Max, Singeli, Fais, nani Aziz Ki, Pacome, yaani na pamoja na Prince Dube Mpolalo. Wote wanakufa mara tatu. Ukimwacha Engineer LC, wote hao engineer hawamjui. Mimi ndo nawaambia leo wana Yanga wakawa wakitambua engineer mamluki
Injinia ni rais wa Yanga.
nani?
Injinia ni rais wa Yanga. Kwa nini hawamjui?
Rais kivuli, rais kivuli, rais mwanachama wa Yanga, mwanachama wa Simba.
Uli vipi?
Kama ukawa ukijua Simba leo hii tunampia mtu Jumatatu.
Katika uongozi wa injinia mmekula goli 5-1 msimu uliomalizika. Sasa nakuaje mwanachama wa Simba?
Nikwambie kama asili una Chama mjomba Ntibazonkiza, nikwambie ukweli, kuna watu watatu wa Simba mamluki wameuza mechi ya Simba na Yanga kufunga goli 5, mechi ya goli 4-1, waulize.
Lakini kwa ule msimu mlikula goli 5-1 sio 4.
Alafu mpira Man City kafunga,
Mmefunga wengi 5. Hajafungwa Simba tu goli 5 msimu uliomalizika.
wanasema wote.
Kwa hiyo wale wote ambao wamefunga goli 5 ni wameuza mechi.
Nisikie nikwambie, Madrid kafunga goli 5 na Barcelona, lakini leo hii ukija kuuliza nani aliuza Barcelona, utaambiwa kuna watu wameuza Barcelona. Simba tumeuzwa. Wakina wote wale wanavyoambiwa kwamba bwana, kuna mtu anatoa Prince Dube, anatoa siwi Chama mamluki. Nikwambie leo hii kuna mtu anatokea sio Zambia wanamuita nani?
Joshua Mutale. Mutale.
Mutale.
Wa Simba sasa hivi.
Usimguse. Usimguse Mutale. Mutale kuna mtu mmoja, mzee mmoja kutoka Zambia. Zambia Zanaco. Bwana, kuna mtu mmoja anatoka Zambia huko anaitwa mjomba Saido Ntibazonkiza. Wale mamluki. Chama nawaambia na Yanga. Chama nawaambia na Yanga. Chama wamemchukua mtu mamluki wana Yanga. Mwaka huu si Yanga hawezi kuchukua ubingwa.
Kwa nini?
Kwa nini? Mwaka huu wa Simba, ukubali ukatae, ndugu yangu, samani.
Oh, sijali.
Samani, kumlazi. Kama wana Yanga wanachukua ubingwa msimu huu, nitafute mimi.
Wakichukua ubingwa tukufanyeje?
Sio, siwezi kutoa kiungo changu, siwezi kutoa kichwa changu, siwezi kutoa mwili wangu. Wana Yanga hawezi kuchukua ubingwa msimu huu. Yanga na Simba ni kama mume na bwana au mke na mume, kwamba wanapokezana.
Haya bwana, kila laheri katika Simba Day.
Inshallah mimi na wewe naingia ndani kufurahi siku yangu leo.
Ubaya.
Ubaya ubwela gende imara.
Ubaya.
Ubaya ubwela gende imara. Nakwambia ubaya umeenda, ubaya umerudi. Wala urudi leo, wala ukubali leo. Nakwambiaje? Tukutane tarehe 8.
Hapa hapa Benjamin Mkapa.
Nitafute nyumbani kwangu. Yanga angufa goli hizi. Nitafute nyumbani kwangu.
Yanga anakufa goli hizi tatu. Mimi ni Mgindo kutoka Liwale, sio Mzaramo kutoka Dar es Salaam, kutoka Bagamoyo, ni Mgindo kutoka Liwale. Yanga anakufa goli tatu. Bibi yangu, shangazi yangu amesema kabisa tarehe 8 au mwaka huu 2024, 2025, 24, 25 Yanga akasubiri kwa Kikwete Bagamoyo Msoga. Yanga akasubiri Bagamoyo Kikwete kwa Msoga. Kusini hawezi kwenda. Yanga anakufa goli tatu. Mimi hapa
Tarehe 8 usikimbie.
Nikimbie. Naomba tukutane mimi na wewe. Naomba tukutane mimi na wewe. Leo hii tuko hapa getini. Tukutane mimi na wewe. Tarehe 8 Igende. Igende Imara.
Sijui.